Mmoja ya washabiki wa soka, unatamani kwamba Ally Mayay ambaye ni mteuzi mpya, unatamani aanze na kipi?
Kuna vitu vingi vya kuanza navyo, lakini kero kubwa sana na ambayo watu wengi sana wanailalamikia, aanze na issue ya makocha ya marefa, of course, I mean. So issue ya marefa imekuwa ni kero ambayo inawafanya watu waumie na wailalamikie bila suluhisho. Marefa wanafanya maamuzi ambayo yani ukiangalia maamuzi wanayoyafanya unaweza ukajiuliza, hivi huyu kasomea kawekwa tu ama imekuwaje mpaka? Alafu isitoshe kitu kingine ni kuangalia kwenye hizi mechi kubwa kubwa, utazani labda katiba ama sheria ama kanuni zimeelekezwa kwamba wanaotakiwa kuongoza mpira ni watu watatu tu. Kuna marefa kama watatu ambao kwenye mechi kubwa kubwa na waona hao hao. Kuna nisiwataje majina lakini wanafahamika kwamba asipokuwa huyu basi ni fulani, asipokuwa fulani basi ni fulani. Yaani hao watatu ni hao hao, hao watatu ni hao hao hao. Kwani hakuna marefa wengine? So hilo nalo ni jambo ambalo mheshimiwa anaweza akaanza nalo kulitatua, kwa sababu limekuwa ni kero la muda mrefu na limekuwa likiwaumiza watu. Lakini kwenye maamuzi pia wasikurupuke. Kitu kingine ni kuangalia baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakifanyika. Unakuta ya timu fulani yanafunikwa, ya timu fulani faini za kumwaga. Hizi faini nazo unakuta kwamba timu hii imefanya kosa hili na timu hii imefanya kosa kama lile lile. Cha ajabu na kuja kushangaa makosa ya timu hii yanafunikwa, alafu timu hii inapigwa faini, tena faini yenyewe milioni 1.5, milioni ngapi, milioni. Hiyo nayo ni kero kubwa. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo anatakiwa kwenda kuyashughulikia na kuhakikisha kwamba hayo mambo yanapungua. Na ikiwezekana haya ni matukio, sometimes haya ni matukio na yenyewe yanasababisha hata tuvunjike moyo wa kwenda kwenye mechi za Taifa Stars ama kujihusisha na issue nyingi za mfano. Unakuta mashabiki wa timu ambayo inaonewa sana wanahamasishana kwamba tusiende kwenye mechi wanaita mechi ya TFF. Sasa si nzuri, si nzuri wala si jambo la kubeza, ni jambo la kushughulikia ili ikitangazwa mechi ya Taifa Stars basi natumai mashabiki wote wa mpira basi tuweze kujitokeza, twende tuifurahie timu yetu ya taifa, twende tufanye vizuri, twende tuhamasishe wachezaji wetu, tuwatie moyo na nini, tutawaunga mkono, ila wakirekebisha baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye uongozi. Yeah.
Kumekuwa na kauli za chini chini, watu wanasema oh, sasa hivi Ally Mayay amepandishwa juu na Ally Mayay Yanga yule. Design kama watu wanaamini kuna kuja kuwa na upendeleo fulani hivi ndio kuupata. Hii kauli wewe unaichukuliaje ukisikia?
Mimi siwezi kwa sababu Ally Mayay amekuwa kwenye game muda mrefu, amekuwa kwenye platform ya mpira muda mrefu. Sijai kuona akiendekeza mambo ya Usimba na Uyanga. Yeye waga anafanya fact na hataki kumfaidisha mtu, hajawahi kwanza kuleta Uyanga kwenye kazi yake. Umeelewa? That why naamini hata kule anapokwenda kwenye utendaji hatopeleka Usimba na Uyanga, bali atakwenda kusimamia haki na kwenda kufanya kazi kiueledi zaidi, kwa sababu ndio picha ambayo tunamfahamu nayo. Hajawahi kuchambua. Ushawahi kumuona Ally Mayay ametrendi kwa kuipendelea timu fulani? Lakini wapo, na ingekuwa hivyo basi angekuwa na maadui wengi, kwa sababu unapoipendelea Yanga ukamwacha Simba, basi watu wa Simba watakuchukia na watakujengea uadui. Unapoipendelea Yanga Simba, watu wa Yanga, Yanga ukainani, basi watu wa Yanga watakuchukia kwa sababu utakuwa unajenga uadui. Na Ally Mayai na yeye hana maadui, yule wa Yanga hana, wa Simba hana, kwao ni wa wote, kwa sababu hajawahi kuonesha, hajawahi kufanya kitu kitakacholeta taharuki ama kitakachozaa chuki kwenye hivi vilabu viwili. So sidhani kama anaweza akaanza hivi sasa kwa kuwa ameteuliwa. Hapana, bali ni mtu anaenda kusimamia haki, anaenda kusimamia ukweli, anakwenda kufanya uweledi kwenye taaluma hiyo, na anakwenda kufanya sawasawa na sheria na kanuni zinavyotakiwa. Yeah.
Katika kumpata rais wa TFF kuna mchakato fulani ulifanyika na moja ya watu ambao waliowania nafasi zile ni pamoja na Ally Mayai, lakini baadaye taarifa ikaja kwamba Ally Mayai amekosa, ajitoshelezi, na kwa sasa anakwenda kuwa bosi wa TFF, kwa maana ni kaimu mkurugenzi kwenye wizara nzima ya michezo. Amini kwamba ni bosi wa TFF. Una fundisho gani hapo unalipata?
Maisha ndivyo yalivyo. Mtu anaweza akakubania huku, Mungu akakufungulia sehemu nyingine. Na yeye alikuwa anatosha, lakini kutokana na watu walikuwa na plani zao za muda mrefu, basi wakaja na hiyo kwamba hatoshi na akakosa, na alikaa kimya. Mungu amemfungulia sehemu nyingine. Haoni kama kwa waliokuwa, yani waliomfunika ilikuwa. Ndio maana kuna msemo kwamba ukimpiga chura teke unamuongezea hatua. Ndio hiyo. Yeah.
Swali la mwisho, mathalani ikatokea pap Ally Mayai anataka iongelewe tena kesi ya Haji Sunday Manara, una kauli gani juu ya hili jambo?
Mimi nishasema tangu muda, ama ingekuwa vema hili jambo lipo kwenye mikono ya viongozi ama kwenye mikono ya sheria, na siku zote haki ya mtu huwa haipotei. Na kwa kuwa haki ya mtu huwa haipotei, ilikuwa ni milioni 20, sasa hivi imerudi kwenye milioni 10, si ndio? Naamini haki itaendelea kufanya kazi na kujichakata. Mwisho wa siku ataambiwa apewe tu ile ya usumbufu ambayo itakuwa ni milioni 2-3, itaisha. Na Haji hana muda mrefu, Haji anarudi kazini, kwa kuwa Mungu yupo na Mungu ndiye anayeweza kila kitu. Naamini Haji muda si mrefu anakwenda kurudi kazini. Yeah.